Ambayo kamati ya maadili iliyokutana Februari 3, 2018 pamoja na Februari 17 ya mwaka huu 2018, pamoja na mambo mengine ilipitia na kutoa hukumu za kutoa taarifa za kugushi katika leseni za usajili wa wachezaji. Watuhumiwa walifikishwa mbele ya kamati hiyo hiyo tarehe 3 na baadaye tena wakafikishwa hiyo tarehe 17. Kamati baada ya kuhoji pande zote pamoja na kupitia kila kitu ikafika kwenye upande wa hukumu ambako wachezaji Elias Costa Elias, Lukwesa Joseph Kanakamfumu, Dunia Abdalla Dunia, Doto Justin Kana na Mwalami Abdalla Mwalami. Kamati haikuwakuta na hatia yoyote wachezaji hawa kwa vile walishiriki mechi namba 26 baada ya kupotoshwa na viongozi wao kwa kuaminishwa kuwa usajili wao ulikamilika na wakapewa sehemu ya fedha walizoahidiwa kwa ajili ya kusaini. Joseph Kanakamfumu, kocha na mratibu wa Mvuvumwa FC, kamati imemtia hatiani kwa makosa yote mawili: kutoa taarifa zisizo sahihi. Kamati imemfungia Kanakamfumu kutojihusisha na shughuli za mpira kwa kipindi cha miaka 5, na adhabu hii ni kwa mujibu wa kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 7. Ramadhani Kimilomilo, katibu wa Mvuvumwa FC, kamati imemtia hatiani kwa kosa la kushiriki kugushi leseni katika kipindi hicho cha usajili kinyume na kifungu cha 73 kifungu kidogo cha 7 cha kanuni za maadili toleo la 2013.